Na kutokea Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania, bado tupo Dar es Salaam, tuko around hapo na mashabiki tofauti tofauti wa Young Africa, wa Simba Sport Club, wa Azam, wa Namungo, wa JKT na timu zote za Tanzania zinazoshiriki ligi yetu na mipaka ya nje tofauti tofauti. Tuko na shabiki mwenyeji, shabiki mwenyewe kabisa anaitwa Meida, ambapo wengi tunamfahamu kama shabiki, mchambuzi na vitu kama hivyo, au sio bwana? Meida, inakuwaje?
Ah, fresh kabisa.
Eh bwana Mnyama, nimepata malalamiko kidogo kwamba nyinyi tangu mshinde zile goli tano amvui jezi, yani jezi mpaka zinapauka, lakini wewe nimekuta hujavaa jezi.
Fresh sana.
Nini shida?
Ah, ni mvua tu imenyesha leo. Na mimi nilikuwa nimefua ndio maana umenikuta leo sijavaa jezi. Lakini kubwa ni kwamba bado tunaadhimisha zile tano tano mpaka waseme, na hawajasema bado.
Mpaka waseme
Mpaka waseme. Na kama hivi ninavyokuambia sasa hivi Zanzibar huko pale bandarini wanaweka bango, airport wanaweka bango na uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale nje wanaweka bango mpaka Zanzibar.
mpaka Zanzibar.
Sasa bado ni Tanzania.
Kwa hiyo mimi nilijua ni Dar es Salaam peke yake.
Hapana. Na hivi ninavyokuambia pia Mwanza nadhani leo hii usiku wanawasha, na weekend hii Jumapili itakuwa ni zamu ya Arusha.
Sawa.
Kwa tupoi wala tupoi.
Weekend hii umesema Jumapili zamu ya Arusha. Kwa nini ulipomfunga KMC hujaweka, ulipomfunga nani hujaweka? Kwa nini iwe Simba tu? Yaani Simba tu wanakuwa hawana amani, hawana raha. Kwa nini Simba?
Ah, unajua kubwa ni kwamba wanajinasibu sana, ni timu kubwa, na vile vile wanasema wao sasa hivi mtani wao ni National Al Ahly, Mamelodi Sundowns, umeona eh? Kwa hiyo tunataka tuwaonyeshe kwamba ule ukubwa ambao wao wanausema lakini sio ukubwa ambao wanajinasibu wao. Kwa hiyo ni kwamba tunataka tuwaonyeshe kwamba sisi sio timu ambazo wao maybe wanazibeza na kukataa sisi kuchagua mataifa mengine kwamba ndo wapinzani wao, lakini sio sisi. Kwa hiyo ni kwamba tumewaonyesha na tumewafundisha. Lakini kama ukiangalia refarii hakuwa fair kwa sababu kuna ile moja ambayo Simba ilikuwa tu wakande 8. Kuna ile moja ambayo Shomari Kapombe alimkaba Mudathir Yahya hapo kabisa kwa clear penalty.
Ilikuwa
Kwa nafasi nyingine ambazo ni mbili very clear tulizikosa, lakini all in all kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ule ushindi wa 5, lakini nadhani tunapo majali wa April mwakani tunapokutana nao tena mkondo wa pili tukiwa nyumbani, basi tukiwakosa kidogo 7.
wanasema watawakanda nyingi maka watajipanga zaidi.
Sisi tuko nyumbani.
Na kocha kutoka Manchester City
Yani wale hata wamlete Guardiola, ndio Guardiola eh? Hata wamlete Guardiola hawezi kushinda.
kabisa hawezi kushinda.
Hawezi kushinda. Hawezi.
Lakini bwana Meida, juzi kwenye upande wa swala la supu, tulikunywa supu pale Jangwani, mtaa wa Twiga, na mliwapa kipaumbele Simba Sport Club mashabiki wasipange foleni. Yani nyinyi mpange foleni, lakini mashabiki wa Simba wasipange foleni. Ukarimu ule ulitoka kwenye moyo peke yako, ndani ya moyo wenu, au ukarimu ule ulikuwa kama mnawakejeli wenzenu?
Unajua siku zote wanakuambia kwamba uungwana ni vitendo na vitendo ndo kama vile. Unajua ni kwamba kufungwa ufungwe, uumie, ukipita mitaani wakunyoshie vidole, wakuzomee. Kwa hiyo unapokuja pale tunapopiga supu ile kujipongeza kwa zile goli 5, kwa moja kwa moja kama wewe ni mtani umekuja kwa sababu umekubaliana na ile swala, kwa nini uumie? Kwa hiyo tunakukaribisha, unatakiwa upange mstari, unatakiwa upitize moja kwa moja, kahudumie uende ukapumzike. Na kama hujatosheka basi moja kwa moja tena unapita unaenda kuongeza. Na vile vile tuliwapa kipaumbele pia kwa wale mashabiki wa Simba Sports, wakina Mchome walikuwepo pale, wakina baba na mwana. Tukawaambia jamani, kama mkihitaji pia take away naweza tukawapatia ili muwapelekee nyumbani wakaenjoy.
Kabisa? Na kuna baadhi walichukua take away,
Baba na mwana alichukua. Baba na mwana alichukua sababu alikuja na hotpot kubwa. Nadhani pia walipiga supu nikabaki mboga ya jioni.
walipiga supu.
Ikabaki na mboga ya jioni. Hao ndio wananchi bwana. Hatuna jambo dogo.
Wananchi hamna jambo dogo, lakini kuna mtu alinong'oneza akaniambia vibudu vile sio ng'ombe ile ya kawaida yenye haki ya kuliwa. Hilo kwa upande huo unaonaje?
Hayo maneno ya wakosaji siku zote ni kawaida kuongea, kwa hiyo wala siwezi kushangaa wala maneno yao sio sheria wala hayatutishi. Umeona eh? Na ndio maana nimesema toka siku ile ni kwamba wale ng'ombe ni halal kabisa, kwa sisi Waislamu tunasema halal, umeona, kwa sababu wapishi wenyewe wametoka katika nchi za Scandinavian.
We
Unaposema nchi za Scandinavian maana yake ni Norway, Sweden.
nchi za Arabia kabisa ile.
Ni nchi za Europe, Norway, Sweden na Denmark, nchi za Scandinavian.
Ah, okay, za Europe. Kumbe ile imepikwa kutoka professional kabisa.
Kiprofessional na viungo vimetoka Tanga, mahaba alipozaliwa hapa.
Kabisa kabisa.
Yes, na ndio maana yani kulikuwa kuna supu aina mbili kama mtu aligundua, kuna supu ambayo ilifushwa na marashi kidogo ya kutoka Tanga na kuna supu nyingine ambayo ilitiwa kidogo maziwa ya ngamia.
Au
Kwa kama ni mtu ambaye umepitia kwenye hoteli kubwa kubwa hizi, basi unapata supu kama zile.
mimi niligonga ile, ni hatari sana.
Lakini
Tunaposikia kwamba Rais Engineer Hersi kuna sehemu alikwenda katikati hapa, alikuwa hayupo hapa mjini. Unaona, sina taarifa rasmi kwamba amerudi au la. Lakini sasa tumesikia kuna chuma kinakuja, chuma hicho chuma ule moto ambao tunaona sisi wakina Nzengeli wakina nani, kuna chuma kinaletwa zaidi. Hilo swala lina ukweli ndani yake au liongelewalo lipo?
Wanasema lisemwalo lipo na kama alipo linakuja. Nachoweza kusema tu ni kwamba hii Yanga sasa hivi ya Gamondi pale unapoona ile fomu yake ni 40%, bado hata 60 hatujafika. Kwa hiyo nadhani hata 50 bado.
Kumbe hata 50 bado.
Kwa hiyo nadhani tukifika kwenye 60% wale ambao tulikuwa tunapiga hamsa hamsa, sawa, sasa hivi tunapiga kuanzia 7 8. Na mimi nakwambia kwa sababu hii raundi ya kwanza ligi kuu ya Tanzania bara waga ni maybe wanasema waga ni nyepesi kwa sababu kila timu bado inakuwa inajitafuta. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa tupo nafasi ya kwanza, tumeshajipata. Kwa hiyo nachoweza kusema tu ni kwamba raundi ya pili ndio itakuwa ni raundi ngumu zaidi. Hauwezi ukawa na kocha ambaye amekupeleka mpaka raundi ya 8, unakuja unamfukuza na hakuna matokeo mabaya ambayo ameyapata. Unakuja kumleta kocha mwingine ambaye anakuja na mfumo wake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mpaka ligi kuu ya Tanzania bara inaelekea ukingoni, Simba ndo wataanza kujipata, wakati sisi tushamaliza siku nyingi kuchukua kombe letu tena.
Du. Kwa hiyo kombe hii ndoo unamaanisha tayari ni mshaibeba.
Hii ndio tayari, yani hilo, yani hapo nipigie mstari, sio swali hilo, pigia mstari hapo.
Sawa, sio swali, tulipiga mstari. Ongea neno moja la kizalendo la kuwatakia aidha kila la heri au la kuwapongeza wenzenu ambao ni Simba Sport Club baada ya kupata tuzo. Wana tuzo mbili. Tuzo moja wameipatia kule South Africa kwenye zile fainali kama mashabiki bora, lakini tuzo nyingine imepatikana siku mbili au siku moja iliyopita ya wao ni mashabiki bora kupitia mtandao wa IG wa Instagram na mitandao mingine. Hebu ongea neno lolote la kishabiki kama shabiki wa Young Africa ambapo nyinyi hamjaonekana au hamjapata hizo tuzo.
Kwa kweli mimi binafsi siwezi kusema niwapongeze kwa sababu sijajua kwanza ile tuzo ilikuwa ina yani kwenye zile tuzo yani ilikuwa ina vipengele vipi ambavyo vimemfanya mtani akachukua ile tuzo moja. Hauwezi ukawa shabiki bora kwa kutukana viongozi wako pamoja na wachezaji. Hauwezi ukawa shabiki bora unafungwa ile kamba ya tano, watu wengine wanazimia. Umeshanielewa? Kwa sababu hivi ninavyokuambia mpaka leo hii kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanatoka hospitali ya Temeke pale.
Kabisa.
Walikuwa mpaka leo wamezimia, wengine ndio wamezinduka leo.
Tangu tarehe 5.
Nitakuita vipi shabiki bora? Umeona eh? Kwa cha msingi tu nikwambie bado hawajasema, watasema.
Labda discipline ya walioonyesha mbele ya rais wa FIFA.
Ano, ninachoweza kuambia ni kwamba kwa sababu kama ni discipline mbele ya viongozi wa FIFA, hata sisi wananchi mwa tulikuwepo pale kushuhudia ile jambo. Kwa hiyo hata sisi ni bora pia.